Mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wewe ni mkurugenzi kwenye eneo lako, kwenye kipande hicho ulichopewa. Sawa na mimi ninavyofanya. Mkurugenzi yeye ana majukumu mengi, idara zote ni za kwake na mambo mengine yote ya kuhudumia wananchi ni ya kwake. Ikifika uchaguzi yumo, ikifika kwenye majukumu ni yote ni ya kwake. Kulinda amani yumo, amani ikivurugika yeye anaulizwa. Na mtendaji wa kijiji, kati ya majukumu yako na wakata ni kulinda amani na utulivu, si ndio jamani? Si sawa eh? Tunaona sasa majukumu tunayo mengi. Lakini ukiangalia tena kwenye kusimamia miradi tupo huko tena. Tunatakiwa kusimamia miradi. Au nijisahau kidogo? Miradi yoyote, mradi wowote ulioko kwenye kipande chako hicho ulichopewa, kama ni kijiji, kama ni kata, ule mradi unakuhusu. Usiseme mimi hata hakuniambia, kwa hiyo ngoja nikae pembeni. Unakaaje pembeni wakati uko nyumbani kwako? Mtu kaingia nyumbani kwako sebuleni mpaka chumbani, alafu unasema mimi hakuniambia kama anakuja, kwa hiyo ngoja mimi nimwangalie tu nikae pembeni. Inawezekana hiyo? Kwa hiyo kata au kijiji uliopewa ndio kwako. Wewe ndio kiongozi, wewe ndio bosi wa pale. Kila kitu kinachofanyika pale lazima ukijue na kinakwendaje. Sasa kwenye mradi unaweza ukawa ni mradi labda wa maji au ni wa barabara au ni wa mtu binafsi. Lazima ujue kama ni wa mtu binafsi unanufaishaje wananchi wako. Wananchi wako wanapata nini? Je, wanapata ajira au wanapata, kama ni ajira malipo yao wanalipwa? Tunaona sasa, natoa mifano michache tu jamani. Kwa hiyo tunahusika kwenye miradi. Maanake mimi nikija huko, wa kwanza wa kumuuliza ni mtendaji wa kijiji na wakata, kwamba huu mradi unaharibika, wewe ukiwa wapi? Kwa nini mradi unaharibika na wewe upo? Wakati wewe ndio mkono wangu wa kuume huko kwenye kijiji, huko kwenye kata, na mradi unaharibika na wewe uko hapo. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo niombe, tunakumbushana, niombe sana swala la miradi huko. Lakini swala lingine namaanisha miradi huko tuisimamie na tuhakikishe kila kitu kinakwenda vizuri. Na fedha ya serikali, thamani ya fedha ya serikali ionekane. Akiwepo kuna mtu anahujumu, tutakuuliza wewe, wakati huu mradi unahujumiwa, wewe kama kiongozi wetu tuliokuweka hapo, kwa nini umeruhusu mpaka mradi unahujumiwa? Kwa hiyo niombe eneo la miradi. Eneo lingine ni eneo la amani na utulivu. Nimeisemea kidogo, lakini tuisimamie. Yote iko ndani ya majukumu yenu. Lakini eneo jingine ni eneo la mapato na matumizi. Mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wewe ni kama accounting officer, mkurugenzi ni afisa masuhuli. Sasa wewe ni afisa masuhuli mdogo unayetakiwa kuhakikisha nini kimeingia kwa maana ya mapato na nini kimetoka, na kimetoka kimekwenda wapi, kwa kazi zipi. Mapato na matumizi. Na kwa mujibu wa sheria, mapato na matumizi tunatakiwa kuwasomea wananchi, na ndio sehemu pia ya utawala bora. Kila miezi mitatu, kila robo. Kama ni kila robo peleka, jamani, nilipata shilingi 2 kwenye chanzo hiki na hiki na hiki na nilitumia namna hii. Mchangano huo hapo. Na yenyewe kwenye utawala bora inaingia sehemu ya ushirikishwaji na uwazi, na ni misingi ya utawala bora.